Haya basi, tuombe. Baba wetu, tumefika wakati
Nalomalomanga nali mwibukano lya okhuyabira walinji Mwalimu Peter Shitemi Andanje mutonye esha Naburerere mushitonyi shibunge sha Mumias Yebukwe. MBUNGE wa Mumias Yebukwe Peter Kalerwa Salasya asunganga mbu lano omuruchi William Ruto nende owashe wa omukanda kwa Azimio Raila Odinga kenya barangale amakhuwa kabanyasinja abakenya kalimo khunina okhwa ibei ya efyakhulia mukenya muno alala nende obutobela bwa khurula mwizara eyobulamu.
Sisi tunaendelea kuambia wale rais na wale ambao wamekuja pamoja broad based government ya kwamba watu wetu wanataka matibabu. Mambo yetu yenye wametuletea SHA, mliona ile wakati kuja rais hapa Mumias, nilisimama imara. Nikaambia rais hii SHA haifanyi kazi. Wengi walifikiria ati nawadanganya. Na saa hii amekuja kuona SHA haifanyi kazi na nataka tusukume mpaka turudishe ile NHIF ili watu wetu wapate matibabu. Si ndio? Na mimi nataka niambie watu wa ODM. Watu wa ODM ni watu ambao wanakaa watu wa kora. Wakati wanakuja kutafuta kura wanajionyesha wako na wananchi. Wakishapata wanaingia kwa mazungumzo, wanasahau wananchi wa kawaida. Wakati hayo wameenda, hata mimi Peter Salasya, ati kwa sababu naongeanga ukweli wananitoa kwa committees. Watu wa ODM nawauliza, niliwakosea nini? Ni watu wabaya. Mzee akishapata tu vitu anasahau kila kitu. Nataka niwaulize, siku hizi ulikuwa unasikia ati wanasema oh, Kasongo ni mbaya, sijui nani. Sasa umeona tena wamekuwa huko kwa KICC wanasign ratiba venye wanaenda kunyanyasa Wakenya. Wakaimpeach kina Rigathi, wakasema hawa watu ni wakora sana, acha niachane nao.
Ni amakhuwa konjere omukhono nende oweshisala owomukanda okwa makanisa mu kaunti ya Kakamega NCCK Obasia Eli Wakhutu oubarebere babiri abo okhubakhalabanira abakenya baburiranga eminyakhano khushira muno. Nasunga mbu bulano eshitonyere nokhurula viongozi abo batirana alala nende khuhakikisha mbu bakenya banyola omulembe nende obulamu obulayi.
I'm the chairman of NCCK Kakamega County. I'm also a member of the NCCK Western Region. We had a brief meeting at Kaimosi Jumuiya Hospitals, and we resolved that anything that will assist to improve the health of our people, that one we shall support. But anything that they will just talk and we don't see any benefits, we shall not support. We want to state here that the unity between the president and the honorable former prime minister, we shall support it if it is going to assist us get the benefits that wananchi need. That is health, education, and other parts on other things that will benefit the common mwananchi.
Naye mbunge omurobole mubunge mwa kaunti ya Kakamega Mheshimiwa Niva Oluchiri yesi ubere mumukhung'ano oko okwobuyabisi abayirebere serikali khulundu okhukhonya abaraka okhunyola vitambulisho mulwangu nende khwinia igarama ingali abaraka bekhonyeranga okhukonya vitambulisho efyo. Nabola abanji bemunga obuyangu bwokhupa ikura khulondokhana nende eminyakhano chibanyolanga okhukosa eshitambulisho shili shindu sha maana mubulamu obwabo. Sasa yenyanga iserikali okhusitia ambi ishughuli yokhukonya vitambulisho efyo ili khubanyalira abaraka khunyola vitambulisho efyo khubabe nende obuyangu bulayi bwokhupa ikura omwaka kwa 2027.
Serikali kuu inatufinya mahali, ingawaje mimi ni mtu wa Kenya Kwanza. Watoto wetu wa miaka 18, mtoto wako na miaka 18 hajapata kazi. Kwamba mtoto wa miaka 18 hana shilingi 300 ya kulipia ndio apate identity card. Hii pesa itolewe, watoto wapewe ID free. Mambo ya kulipisha mtoto wa miaka 18 ndio akuwe Mkenya, hiyo nayo pia hii serikali inatucheza kiasi hapo. Na pia soon wataanza kurejesta kura. Wakianza kurejesta kura watakuja mpaka hapa kwa boma, watakuwa hapa primary school ya Mtono, watakuwa hapa Ikoli, watakuwa kila mahali. Lakini ID lazima mtoto atembee aende Shianda ndio apate. Kwa hivyo tunasema mahali kura itakuwa inachukuliwa, kituo pia ya mtoto wetu kuchukua ID ikuwe hapo, wapunguze gharama. Na pia siku za kuleta ID zipunguze. Mtoto hawezi enda kuchukua ID Januari apate ID mwezi wa 6. Na pesa Amelipa hiyo 300. Lazima wapunguze siku za ID kukuja ili watoto wetu waweze kufaidika. So please serikali hapa itusaidie. Hiyo tunaambia na wabunge ndio tunatuma wabunge wetu. Mimi nimeambia mbunge wangu Nabila Bwera, nimeambia mbunge wangu huko Khwisero Mheshimiwa Aseka Miradi, na hapa pia natuma mbunge wangu Mheshimiwa PK. Mkienda bunge mtoe mswada ya kusema shilingi 300 kwa watoto tawe. Na pia ID ichukuliwe kwa centers ambazo ziko karibu na mtoto ili mtoto asitembee mwendo mrefu.
Neripotanga shing'ang'ara sha Luhya TV khurula mushitonye shititi she ibunge she Mumias yebukwe mu kaunti ya Kakamega, nanga mu James Eshitemi.